Ni moja, nyinyi watu wenye ualbino mnachanja?
Tunachanja sababu kuchanja ni hali na kuchanja, ili mtu aweze kuchanja akipata elimu sahihi, mtu anaweza akachanja vizuri, hakuna tatizo.
Mnachanja.
Yaani hakuna shaka kwamba watu wenye ualbino hawawezi kuchanja kwa sababu COVID-19 au ugonjwa wa corona ni ugonjwa kama ulivyo malaria, magonjwa kama yalivyo mengine. Kwa hiyo tunachanja na afya yetu inaendelea kuwa vizuri.
Yana sawa.
Sasa hivi nchini Tanzania kuna janga la corona ambalo tumeona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan analipigia kelele kwa nafasi kubwa sana, lakini viongozi wake wote wa chini, viongozi wa kidini wanasema tuchanje, tuchanje, tuchanje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Makundi mbalimbali yanajitokeza yanasema tunachanja, tunachanja, tunachanja.
Ndio.
Kupitia nyinyi watu wenye ulemavu, watu wenye ualbino, mnapata elimu yoyote kuhusiana na masuala ya corona na mnachukua hatua gani? Mnachanja?
Bila kusema kwamba elimu tunaipata kulingana kwamba kupitia kwa sababu sisi pale ni taasisi na watu wengi wanakuja pale kutupa elimu na kituo chetu kimekuwa ni kituo mojawapo cha kutolea huduma ya COVID-19.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo ukiangalia tuna
Yeah.
Kutolea chanjo.
kutolea chanjo pale pale ofisini. Tunawapa eneo, sisi ni ofisi yetu ina ukumbi na ina kila kitu. Kwa hiyo tunawapa sehemu wanafanyia kazi zao, lakini na sisi pia tunakuwa ni mmoja wa watu ambao tunapeleka elimu hiyo mashuleni, kwa sababu na sisi huwaga tunaandaa vipindi ambavyo vinahusu mambo ya kujikinga na COVID-19.
Swali ni moja, nyinyi watu wenye ualbino mnachanja?
Tunachanja sababu kuchanja ni hali na kuchanja, ili mtu aweze kuchanja akipata elimu sahihi, mtu anaweza akachanja vizuri, hakuna tatizo.
Mnachanja.
Yaani hakuna shaka kwamba watu wenye ualbino hawawezi kuchanja kwa sababu COVID-19 au ugonjwa wa corona ni ugonjwa kama ulivyo malaria, magonjwa kama yalivyo mengine. Kwa hiyo tunachanja na afya yetu inaendelea kuwa vizuri.
Yana sawa sawa sawa. Nilitaka uongelee, nyie ni wanahabari,
Ndio.
vyombo vya habari sio rasmi, lakini ni kama mhimili wa nne hivi, yaani ukiachana na mahakama, ukiachana na serikali na bunge, vyombo vya habari pia vinaingia sehemu fulani kutokana na umuhimu wake.
Ndio. Ndio.
Sasa nilitaka kufahamu ni mbinu zipi mnazitumia nyie kama wanahabari ili kufikisha ujumbe kwa jamii na mwisho wa siku mtoe heshima kwa kundi hili lakini mambo ya unyanyapaa, mambo ya usumbufu, changamoto za hapa na pale ziondoke ama zipungue kabisa.
Naweza kusema kwamba mbinu tunayoitumia moja ni kuandaa vipindi.
Ndio.
Tunaandaa vipindi na MSN, na kuja ukiangalia hata hapa nani Radio 3 kuna kipindi cha Jumamosi kipo.
Jumamosi huwa kipo.
Sasa kupitia vipindi hivyo tunawatafuta watu au tunawaelimisha watu jinsi tunavyokuwa tunafanya hiyo kitu vipindi, lakini mwisho wa siku pia kipindi hiki kinaruka redioni. Lakini kinapokuwa kinaruka redioni watu wengi watasikia, na wakati mwingine pia tunawafuata. Na mbinu nyingine tunayoitumia ni kuwa na mabango au vipeperushi tofauti tofauti ambavyo vinahusu watu wenye ualbino au vinahusu kitu ambacho tunahitaji tukizungumzie.
Okay, yeah.
Kwa kupitia vipeperushi hivyo na mabango tofauti tofauti watu wanaelimika, na wakati mwingine mabango hayo au vipeperushi hivyo tunawaachia wanafunzi au tunawaachia watu wengine ambao tutakuwa tumeenda kuwaona katika eneo hilo. Na mbinu nyingine tunayoitumia ni kwenye vyombo vya habari. Kama sasa hivi tumekuja hapa, naamini mpaka sasa hivi maelfu ya watu wanatutazama au wanatusikiliza. Kwa kuja ukiangalia hilo yenyewe pia ni mbinu mojawapo, lakini mbinu nyingine ni kuandaa. Maana kuja ukiangalia mtandao wa wanahabari vijana watoto ni vijana ambao wako kwenye jamii zetu tunaishi nao na wengi wanasoma. Kwa kupitia vijana hawa tunawafundisha jinsi ya kumlinda mtu mwenye ulemavu, hususan yeye mtu mwenye ualbino. Kwa wanatambua kitu, yani wanatambua vizuri sana. Kwa wao wanakuwa ni mabalozi mazuri shuleni kwao, kwa marafiki, kwenye familia. Mimi nikwambie tu kwamba kipindi tunaanzisha kikundi chetu, wanahabari wengi ambao walikuwa ni ambao hawana ualbino walikuwa kama vile wanatuogopa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Oh, shida nyingine.
Walikuwa wanatuogopa kwa sababu na juzi kati nimeweza kufanya tathmini hiyo, kwa sababu kwamba najua mwanzo nilipokuwa nakuja nilikuwa sitaki kuna nini, lakini nimeona kama nyinyi ni watu wa kama sisi tu. Kwa hiyo kuja ukiangalia ile zana ya mwanzoni, anapokuwa anakuja kwenye kikundi, ile hali ya kushirikiana inapungua, lakini kadri anapoendelea kuwa kwenye kikundi kwenye kikundi kwenye kikundi, Yani anakuwa ni wazi na anaendelea kuelewa zaidi.